Nitaomba tumsalimie kidogo na tumpe shangwe la kutosha.
Halo, Mheshimiwa Mbunge.
Na Mheshimiwa Rais, shikamoo.
Marahaba, mnanisikia?
Tunakusikia Mheshimiwa Rais.
Haya, walimu wamefurahi, wapo?
Walimu mpo? Wapo na wamefurahi sana Mheshimiwa Rais.
Haya, haya, walimu oye! Haya, mnisamehe sauti langu leo limeliwa na vumbi la Ruvuma. Nimepiga niwapongeze kwa mkutano mzuri. Mheshimiwa Mbunge ameniambia leo mna mkutano na ajenda ni nishati safi ya kupikia. Kwa hiyo niwapongeze kwa kuibeba hiyo ajenda.
Tunakushukuru sana Mheshimiwa Rais na tuko na wewe.
Haya, asante, mimi niwaahidi tu mchango wangu katika hilo. Kwa hiyo ndugu walimu, katika majiko yatakayotoka na mimi nitakuja kujazia baadaye,
Nakushukuru sana Mheshimiwa Rais.
lakini nataka niwaambie walimu ajenda zao, changamoto zao nazifahamu, tunaendelea kuzifanyia kazi.
Tunakushukuru Mheshimiwa Rais, lakini pamoja na hayo tuna machache tu ya kukwambia.
Ndiyo, ndiyo, ndiyo Mheshimiwa Mbunge,
Walimu wa jiji la Arusha walikaa miaka zaidi ya 5 bila kupandishwa madaraja, lakini leo tunavyozungumza walimu 3150 wamepandishwa madaraja kipindi chako.
ndiyo.
Tunakushukuru sana Mheshimiwa Rais.
Nashukuru sana, wajibu wetu, wajibu wetu, kila haja.
Kuna walimu 155 walikuwa na changamoto ya kubadilishiwa miundo yao. Kipindi chako walimu 155 miundo imebadilika na wanakushukuru sana Mheshimiwa Rais.
Ndiyo, ndiyo, na mimi nashukuru pia.
Lakini wanakushukuru pia kwa madaraja ya mseleleko. Siku za nyuma ilikuwa ni ngumu sana kupata madaraja ya mseleleko, lakini kipindi chako cha uongozi wako wamepata madaraja ya mseleleko. Tunakushukuru sana Daktari Samia Suluhu Hassan.
Sawa sawa, nashukuru sana.
Tunakushukuru pia Mheshimiwa Rais kwa sababu siku za nyuma tulikiwa tukijenga shule wananchi wanafanyishwa msalagambo.
Ndiyo,
Sasa hivi jiji letu la Arusha limepata bilioni 20, na bilioni 20 hizo Mheshimiwa Rais tumejenga shule mpya 5 za sekondari, na katika miongoni mwake ni shule za ghorofa.
ndiyo, ndiyo, ndiyo,
Tumejenga shule kata ya Unga Limited, tumejenga shule kata ya Olmot kule Milongo Ine, tumejenga shule kata ya Muriet, tumejenga shule kata ya Sekei, tumejenga shule na kata ya Moshono.
ndiyo, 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 ndiyo.
Mheshimiwa Rais, Mungu akubariki sana.
Amina, amina, amina.
Tumejenga pia na shule mpya za msingi 2 za ghorofa kata ya Lemara na kata ya Olmot.
Ndiyo,
Kule walikuwa wanatembea watoto kilomita 18, 9 kwenda 9 kurudi kufata shule. Leo Mheshimiwa Rais umewajengea shule ya ghorofa.
ndiyo.
Tunakushukuru sana Daktari Samia Suluhu Hassan.
Na mimi nashukuru pia, nashukuru pia.
Lakini tunakushukuru pia kwa kutoa fedha za uhamisho pamoja na likizo kwa walimu bilioni 1.4.
Ndiyo,
Na leo tulikuwa tunaongea na mkurugenzi hapa ndugu yangu Kayombo ambaye ameanza vizuri sana. Nimewambia wako baadhi ya walimu wachache ambao hawajapandishwa madaraja na hawajalipwa likizo zao.
ndiyo,
Ameagiza kwamba walimu wote kupitia maafisa elimu kata orodha yao ipatikane na yeye atashughulikia mara moja kwa maelekezo yako Mheshimiwa Rais.
ndiyo, Sawa sawa, kwa kweli ni dhambi kutokuwalipa, ni dhambi. Walimu wanafanya kazi kubwa sana.
Daktari, Mheshimiwa Rais, nikuhakikishie kwamba sisi tuko na wewe leo, tuko na wewe mpaka mwaka 2030.
Ndiyo, ndiyo, ndiyo. Nashukuru sana, nashukuru sana.
Na namna ya kukuonyesha kwamba tunakuunga mkono, tutakutumia salamu zetu kupitia uchaguzi wa serikali za mitaa wa mwaka huu 2024.
Ndiyo, nashukuru, nashukuru sana, nashukuru sana.
Tutakwenda kuilinda mitaa yote ili wenye viti wa mitaa watakaopatikana wakawe ni jeshi lako kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka 2025.
Sawa sawa, Mheshimiwa Mbunge, nashukuru sana. Jitahidini kwa nguvu zote kulinda mitaa.
Tutafanya hivyo Mheshimiwa Rais.
Haya, asante.
Nashukuru sana, tunakupenda sana.
Asante. Salamu zangu kwa walimu kwamba kila uchumi unavyoruhusu tutajitahidi kuwakumbuka kila uchumi unavyoruhusu.
Mungu akubariki sana Mheshimiwa Rais.
Amina, amina, amina. Basi niwatakie mkutano mwema.
Tunakutakia kila la heri.
Asante sana. Naomba tupige vibe moja kwa ajili ya Mheshimiwa Rais hapa. Karibuni mbele hapa tucheze kidogo kwa heshima ambayo Mheshimiwa Rais ametupatia. Mheshimiwa Rais, Mungu akubariki sana.
Amen.
Asante sana.